Usilewe ukaita kiumbe. Jini wa porini usimuite ndani. Aidha uharibikiwe akili au ufe kabisa huko huko.
Karibu sana mtazamaji wa Bin Laden TV. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumekuja kumtembelea hapa Sir Bin Laden, kikubwa zaidi kwa ajili ya kupata mwendelezo wa yale madarasa ambao mara kwa mara huwa mnahitaji, na leo nipo naye hapa kwa ajili ya kuwaletea darasa jipya na kuendelea kujifunza zaidi. Kwa hiyo usiondoke mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki hapa. Ndugu yangu, salamu alaikum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh mwalimu.
Vipi maendeleo?
Namshukuru Allah sheikh, sijui wewe sheikh.
Mambo yanaenda vizuri?
Alhamdulillah. Wewe mambo yanaendaje?
Hii mimi naendelea vizuri, lakini hii kanzu tutakapomaliza kipindi itabidi tuongee vizuri, maana watu wananiambia bwana Januari wewe unavaa kanzu. Sasa kanzu mnaletewa nyie tu zawadi, sio atuletee.
Alhamdulillah sheikh bana. Inshallah nafikiri sitaki kujielezea, unanielewa vizuri. Lakini sio kanzu, tunajua kanzu ni vazi la hekima, ni vazi la busara. Lakini ili vazi la busara liende vizuri, mimi kanzu nitakupa sawa. Lakini pia chingine unatakiwa nawe uoe. Tena yaani uoe hata wake wanne kama ni hivyo.
Yeah.
Sela unazo Sheikh. Wewe ni tajiri Sheikh.
Wake wanne. Ah, sasa hapo kwenye tajiri unataka nigombanishe nisipewe na mimi zawadi ya kanzu.
Sahihi Sheikh.
Haya ndugu yangu, sasa leo kuna kitu watu wameniomba nije nikuulize, nimeona pia ni wakati sahihi. Watu wengi wanaita viumbe majini, lakini wengi hawajui ni namna gani ambapo wanatakiwa waite na vigezo vipi haswa inabidi uwe navyo kwa ajili ya kuwaita na waje katika namna sahihi na wakunufaishe kulingana na kile ambacho umewaita. Kwa hiyo leo nataka utuambie kwa undani kuhusiana na hili jambo. Karibu sana.
Asante, shukrani sana. Unajua kwanza mtu kimsikia anasema jini. Jini ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu ambacho Allah yeye amekiumba kwa moto. Lakini kama Mwenyezi Mungu amekiumba kwa moto, haina maana kwamba yule jini atakuwa anatoa moto. Binadamu tumeumbwa na udongo. Sasa kama binadamu tumeumbwa kwa udongo, sisi tukitembea hatutoi udongo kila tunapotembea. Kwa hiyo fasiri sahihi ya neno jini ni kitu ambacho hakionekani. Ni kitu ambacho kimefichika, lakini pia ni kitu ambacho Allah yeye alikiumba kwa asili ya moto. Sawa sawa. Sasa kabla sijaingia kwenye kueleza vigezo, kwanza nataka niwagee watu kitu moja, faida nzuri tu. Majini wapo wengi sana duniani. Kama surati Jini na inavyozungumza mule ndani, so kuna sura inaitwa surati Jini. Ile aya, kuna sura katika ile aya ya kwanza, pili tu ya nne. Ukizisoma kwa ufasaha vizuri, unaweza ukamuita jini yoyote na akakutii. Sawa sawa. Lakini watu wengi wanakosea kwa sababu jini ni kiumbe, lakini wale viumbe wamegawanyika hapo kama sampuli 3, 4 mpaka 6. Sawa sawa. Si binadamu kuna walevi. Sawa sawa. Kuna watu wastara, wastaarabu kabisa. Kuna watu wengine wao wapo huko tu, yani kwamba hawana, sio walevi, sio watu wastara, ni watu wao tu ambao wapo huko. Kwa hiyo sisi Allah yeye alipotuumba binadamu na wale majini, na majini pia wapo hivyo hivyo. Kuna wengine wana busara, wengine yani hivyo kama binadamu tulivyo. Sasa watu wengi wanakosea katika kuita viumbe kwa sababu mimi washanijia watu kama walivyokuja watu kukwambia. Watu wengi washaye kuniambia kwamba Sheikh Bin Laden, sisi tumejaribu kila tunachokifundisha. Wengine wanakuambia tumefanikiwa, wengine wanakuambia tujafanikiwa. Leo nataka nikutajieni vigezo 7 vya mtu ambapo akifanya jini atakuja haraka na atakutii. Cha kwanza, watu wengi mimi nimeshuhudia watu zaidi ya 6 ambao walikuja tukafanya tiba na wakaita majini, wengine wakawaoa. Kuna majini mmoja anaitwa, kuna jamii moja inaitwa Malakun Kindiasi, yule jini ni wa kiume. Lakini katika ile jamii ya kiume kuna wanawake pia ambao wengine huwa wanawaoa, wengine yani hivyo. Kabla sijakugea vigezo, nataka nikugea athari zake, madhara yake kwanza kabla sijakupa vigezo. Sababu kama nitakupa faida kabla sijakupa hasara, ina maana nimekutafutia matatizo ya makusudi. Moja kati ya faida ya kuoa kiumbe ambao ni jini, utapata kila unachokitaka hapa duniani, lakini utakosa vingi unaovitaka kama binadamu. Kwa maana gani? Unaweza ukawa na mwanamke wa kijini mkazaa watoto nyinyi. Wale watoto wewe usiwaone. Yaani familia yako wewe usimuone mtoto wako. Ila kule ujinini wanajua Januari una mtoto wako nani? Jini. Kwa hiyo moja kati ya hasara kupendwa na jini kwamba utakuwa na watoto, utakuwa na kila kitu, lakini kuna baadhi ya vitu watu waona watu. Unaweza kumsikia mtu, mimi nikilala leo nikiamka naota nimeenda baharini na watoto. Ni kweli ulishawahi kuaga na kiumbe kweli usingizini, lakini pia wewe unacho kiumbe na ushawahi kuzaa nacho kile kiumbe, ila watoto wako hawawezi kuja ulaiani watu wakawaona. Hiyo ni hasara. Faida ya kuwa na kumiliki kwanza, ya faida ya kumiliki kiumbe yoyote, faida ya kwanza kupata unachokitaka, kula starehe ya maisha, kwa sababu kuna watu wengi wana starehe ya maisha, ila jini hawezi kukupa chochote bila kukupa masharti. Sawa sawa. Lakini ubaya wa jini pia, uko unamiliki viumbe. Wewe shekhe ukitoka ukitaka kumsaliti anajua.
Ukitaka kumsema anajua. Kabla hujanyanyua mdomo yeye anajua. Allah viumbe wote amewaumba hivyo. Sasa na yeye ana mwanamke wa kijini anapenda kuingiliwa au kujamiiana kuliko sisi binadamu.
Okay.
Unaelewa Sheikh? Vizuri. Sasa ili uweze kumiliki jini, cha kwanza watakiwa uwe na kinga ya kutosha ya kuweza yani una kinga ya kutosha jini ukamuita akaja. Mfano mtu anaingia ndani pale, ameita vizuri kiumbe, lakini sasa nimesikia sisira tu kiumbe hakuja. Ina maana kwamba hauna kinga ya kutosha kumiliki ya kumudu ile jini. Lakini ya pili unatakiwa uwe na fimbo ya kumdhibiti. Kuna fimbo moja inaandikwa kwa kutumia Khatam Suleiman, inaandikwa Khatam Suleiman, kisha jini anapokuja unakuwa unao uwezo wa kumdhibiti. Cha tatu, ile siku ambayo unatakiwa kuita jini usiwe umegombana na mtu yoyote. Yaani ikitokea wewe umegombana na mtu siku hiyo usifanye hiyo tibi ya kuita jini. Lakini kigezo kingine, yule mtu ambaye anaita kiumbe anatakiwa awe na imani kwamba mimi ninachokiita kweli kinakuja, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshazungumza kwamba ametumba sisi na ametuma majini, ametuma na kila kitu katika huu ulimwengu. Sasa kwa ina maana kwamba katika huu ulimwengu Allah yeye majini yapo, kila kitu kipo. Sasa pia kigezo kingine, usiwe mlevi. Yaani wewe ukiwa mlevi usije ukaita jini. Hatakuja, na hata akija unazurika, kwa sababu kuna jamaa mmoja alinibishia siku moja, nilimwambia shekhe, ubaya wa majini ukiwa umelewa usiite. Ananiambia mimi shehe, nikiwa kwenye hali ya kawaida jini hawezi, mimi siwezi yaani nikakutana naye hivi. Mara kwanza niliita akaja nikakimbia, kwa sababu bora nilewe kidogo ili aje. Nikamwambia sasa hivyo ukilewa aidha uharibikiwa akili au ufe kabisa huko huko. Usilewe ukaita kiumbe. Sawa sawa. Lakini kigezo kingine unatakiwa uwe na pete ambayo inaweza ikamwamuru pia akafanyaje? Akaja. Ingawaje pete mara nyingi wanatoa wao. Ukishamuiza na kwambia mimi utaniita kwa ubani, utaita kwa pete anakuja. Sawa sawa. Kigezo kingine, ili umuite jini kwa fasaha na akaja, unatakiwa jini wa porini usimuite ndani. Unaelewa vizuri? Yaani ikitokea unasema namuita leo Ouya, si Ouya, Ouya ndo wale ma Freemason ambao huo ndo jini mkubwa wa majini kwa majini. Ouya wengine hata Camelon wanamuitaga hivyo. Oucha ndo yeye. Sasa yule ukimuita yule jini mkuu wa Freemason kamuitia ndani, hatokuja. Kwa hiyo mmoja ya vigezo vingine, kiumbe cha kukiitia chumbani kwako usiende ukakiitia polini. Kiumbe cha kukiitia polini usikiitie ndani. Umeelewa?
Okay.
Lakini kigezo chengine, kama wewe unataka kuita kweli kiumbe, unatakiwa ile siku ambayo unataka kuita kiumbe, ile wiki nzima ile, wewe unatoa sadaka tu. Unawaita watoto ambao hawajiwezi, unaita mayatima, unaanza kuwapa sadaka. Unaita wale watu ambao yani hawajiwezi kwa kitu chochote kile, wazee na nini, unawapa sadaka ili mradi lile jambo litokee, liwe kweli katika uhalisia. Watu wengi waliofanikiwa katika kuita viumbe ni wale ambao kwanza ni wacha Mungu. Yaani wewe ukiwa mcha Mungu, hiki pia ndio kigezo kikubwa sana. Mcha Mungu ni mtu gani? Ni yule ambaye anafanya ibada kwa ufasaha, lakini pia ni yule ambaye hamtusi mtu. Anatoa maneno yaliyokuwa mazuri katika mdomo wake. Unajua watu wengi, kwa hizi ni miongoni mwa njia fupi ambazo watu wakiita majini yanatokea. Kabla sijamaliza, kuna mtu mmoja yupo Zanzibar alinipigia simu akaniambia, shehe, mimi naswali sana. Naswali lakini nimeokota pete. Nikamwambia hiyo pete wewe ukivaa unasikiaje? Ananiambia mimi nikivaa hii pete nasikia raha sana, lakini watu wote wananiogopa. Nikamwambia nyingine unasikia nini? Ananiambia warafiki zangu wenyewe wengine hawanisogelei nikivaa hii pete. Lakini hii pete kuna mtu akataka rafiki yake akataka kumuibia. Akamwambia naomba hiyo pete sivyo na hivi, akampa. Yule sheikh alipompa pete yule mwenzake akavimba kidole. Alafu usiku akawa anaota mandoto ya ajabu sasa. Nikamwambia hiyo pete ilikuwa sio ya yule. Kwa hiyo umemgia mtu pete ambayo sio ya kwake. Pete hiyo ilikuwa ni mahususi kwa ajili yako. Hiyo pete ni ya kiumbe. Nikamwambia tena hiyo pete ilikuwa unavaa unasikiaje? Anasema mimi nilikuwa navaa pete nasikia raha, lakini watu wananiogopa, nasikia mtu wa kuheshimika. Lakini pili, nikiwa hii pete nikiwa ni usiku inawaka moto. Pete kwa ndani inawaka moto. Lakini mchana kwa kawaida. Kwa hiyo hivi ni miongoni mwa vigezo ambavyo mtu akiita kiumbe anakuja. Lakini pia cha kukuambia tena, cha kuwashauri watu, jini ni kiumbe hatari sana. Jini ni kiumbe ambacho hakitaki majaribio. Jini ni kiumbe ambacho sio vitu ambavyo kawaida vya kufanya. Yaani sio kitu cha kujaribu. Sawa sawa. Uwe na kinga ya kutosha, uwe mcha Mungu kweli, na uwe mtu ambaye Una yakini na kile unachokifanya, kwa sababu yakini ndio inafanya kitu kiwe.
Okay.
Mfano sisi Waislamu tunaambiwa katika kwamba Mola wako anasema Allahu Rabbi, Mola wangu mimi ni Mwenyezi Mungu. Katika nguzo za imani kwamba hakuna mtu aliyewahi kumuona Mwenyezi Mungu, lakini tunaamini kupitia mitume, kupitia malaika wake, kupitia vitabu ambavyo ni Qur'an, Injili, Zaburi, Taurati. Kwa hiyo ipo hivyo. Hivi nilivyotaja ni vitu vichache, ni vigezo vya kumuita kiumbe akafanyaje?
Alright.
Akaja.
Naam. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wale ambao walikuwa wameuliza, lakini hata wale pia ambao hamkupata nafasi ya kuuliza, nadhani kuna kitu ambacho mmekipata sasa. Njia ni yenu ambao wataenda kuita, vigezo ndio hivyo hapo, mazingatio ni muhimu sana. Lakini na kitu kimoja ambacho nataka nikukumbushe pia kwa siku ya leo. Katika familia zetu kuna mambo mengi yanaendelea, lakini lishe ni moja ya kitu kizuri sana. Sasa mimi leo na jambo zuri na la umuhimu sana juu yako, kuhusiana na kutengeneza mwili wako ukae vizuri, watoto pale nyumbani wapate afya nzuri na wawe na maisha mazuri pia katika namna fulani ama namna moja au nyingine. Hawa jamaa wanaitwa Side Side Super Sembe, ni wauzaji wa unga ambao ni bora sana, lakini kuna nafaka nyingine, lakini kikubwa ni unga wa sembe huu. Kwa hiyo maduka yapo mengi, lakini wanapatikana pale Kinondoni, Manyanya, mkabala kabisa na msikiti wa BAKWATA. Namba za simu kwenye bango hapa zipo, unaweza ukawatafuta na ukapata majibu. Ni unga mzuri kwa ajili ya mapishi ya nyumbani, lakini hata wale ambao wanatumia kwa ajili ya biashara, ni unga ambao unaweza ukakusaidia sana. Kwa hiyo watafute na utanishukuru baadaye. Mimi naitwa Januari, nyuma ya kamera SSB Graphics. See you until next time.